Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimia kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sasa ulimwengu wa roho, kama utaota ndoto hii, jua kabisa kuna madhabahu ya ukoo wenu ambayo bado inaamua juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu anakuonyesha shughulika na madhabahu ya ukoo. Ndoto hii ni pale ambapo ukashangaa umeona ulimwengu wa roho au umeoteshwa ndoto ukaona kwamba tunasema ukaona upo kijijini au ukaonyeshwa tu nyumba ya mbao. Ukaona nyumba ya mbao, hiyo ni nyumba ya babako au ni nyumba ya mamako, lakini ni nyumba ya mbao. Sasa ishara namna hiyo, ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa ulimwengu wa roho kwamba hiyo ndoto sio nzuri. Jua kabisa hiyo ni madhabahu ya ukoo. Manake Mungu anajaribu kusema naye kwamba vizuizi vyako wewe vinahamua katika hatima ya kimadhabahu, au maisha yako yanaamua katika hatima ya kimadhabahu. Na ili uweze kupiga hatua au uweze kufanikiwa, unapewa taarifa kwamba vunja hiyo madhabahu ya mbao. Kwa hiyo ni madhabahu ulimwengu wa roho, manake Roho Mtakatifu anakuambia au anakujulisha kwa habari ya lango la madhabahu ndani ya ukoo wenu ambalo limekukamata au ambalo upo kwenye jumuiya ya huo ukoo uliokufunga. Sasa kama kwenye ukoo wenu kuna roho za maskini, manake unaambiwa hiyo roho haiwezi kukuachia mpaka uipasue hiyo madhabahu. Kama kwenye ukoo wenu kuna vifo vya kabla ya wakati, hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukaishi maisha marefu mpaka uipasue hiyo madhabahu. Kama kwenye ukoo wenu kuna roho za utasa, roho za umaskini, roho za kutokusoma, roho za kuishia njiani, roho za kuachika, roho za kutokuolewa, roho za kutokuoa, manake ni jukumu lako usimame kwenye maombi uvunje madhabahu. Kwa mujibu pia wa kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo pale 17 na mstari wake wa 4, maandiko anasema Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Nitarudia. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nifanye hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hapa Petro alikuwa aongelei habari ya nyumba, alikuwa aongelei habari ya makazi, alikuwa anaongelea habari ya madhabahu. Petro ndani yake alitaka ajenge madhabahu tatu. Hapo pia ndio chanzo cha Utatu Mtakatifu ulipoanzia. Utatu Mtakatifu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Utatu Mtakatifu, Petro alitaka ajenge miungu mitatu pale, ili mwingine awe na mwabudu Musa, mwingine awe na mwabudu Eliya, mwingine awe na mwabudu Yesu. Lakini Yesu hilo jambo akalipinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho hakuna miungu watatu. Mungu ni mmoja. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo niliyeanza na nitakayemaliza, ninayemaliza ni mimi. Kwa hiyo ukiona ishara namna hiyo, ukaona kuna kibanda, jua kabisa ni madhabahu ambayo inaongelewa hapo. Ishughulikie sana kwenye maombi, vunja, pasua madhabahu za ukoo ili uweze kutoka na Mungu aweze kukufanikisha katika njia zako. Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu itukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, lakini usisahau kusubscribe na kushare mafundisho haya wafikie watu wengi zaidi, na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.